Sana. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeenda vizuri na tumeweza kumaliza mchezo pasipo injury ya sehemu yoyote ile kwa wapinzani na hata kwetu sisi.
Sawa, amemaliza. Kwa hiyo kama kuna maswali kwa captain? Maswali?
Captain, baada ya kuona mchezo wa leo, the way ambavyo wageni wenu wamecheza na mmeweza kupoteza mkiwa nyumbani, unaona mkienda kufanya nini cha ziada ugenini?
Kikubwa ni kwamba timu ina technical bench, sisi ni wachezaji. Nafikiri makosa ambayo yametokea ndani ya uwanja technical bench wameona kwamba tumekosea wapi mpaka imepelekea kupoteza mchezo wa leo. Kwa hiyo nafikiri tunayo nafasi nyingine, tutarudi kwenye kiwanja cha mazoezi, walimu wataturekebisha pale ambapo tumekosea ili mchezo unaofuata twende tukarekebishe makosa.
Karibu.
Captain, kwa ubora na kiwango ambacho wameonyesha wapinzani wenu, pengine mmepata hofu yoyote kuelekea katika mchezo wa marudiano?
Hatuna hofu yoyote, hatuna hofu yoyote kwa sababu huu ni mpira, na kama mpira ni mchezo wa ushindani. Kwa hiyo hatuna hofu yoyote, zaidi zaidi ni kujipanga kuhakikisha hiyo mechi ya pili do or die.
Karibu.
Captain, mechi ambapo mlivyokuwa mmeanza kwa pressure na mkaweza mkafungwa. Baada ya kipindi cha pili mlirudi mka maintain goal na mka maintain mechi mkacheza vizuri. Je, inaweza ikawa ni salamu kwamba mechi inayokuja mnaweza mka defeat vizuri zaidi hapo?
Okay. Mechi ilivyoanza hatukuanza kwa pressure. Isipokuwa ni tulianza kwa maagizo kwa sababu timu tuliocheza nayo ni timu kubwa, ina wachezaji machuadi tofauti tofauti. Kwa hiyo hatuwezi kwenda kucheza kwa kukurupuka. Kwa hiyo tulienda kucheza ndani ya mfumo ambao tulielekezwa kwenye kiwanja cha mazoezi na technical bench, tukalose first half, lakini kipindi cha pili tumerudi na maagizo mengine, tukaiweka mechi sawa, lakini haikuwa bahati yetu, hatukuweza kurudisha goli.
Swali la mwisho kwa captain. Sawa.
Captain, inawezekana?
Kwa nini isiwezekane? Huu ni mpira.
Si ndio?
Huu ni mpira.
Sasa tunauliza swali.
Inawezekana.